Matias Ndalahwa kutokea kituo cha utafiti IITA, International Institute of Agriculture, kilichopo Mikocheni, Dar es Salaam, kinachodili na mazao kwa ujumla, utafiti wa mazao. Mimi niko kwenye kitengo kinachohusisha na utafiti wa zao la muhogo. Niko kwenye kitengo cha udhibiti wa magonjwa ya mihogo. Sisi muhogo kama muhogo ni zao muhimu ambalo linahitajika na wakulima, na kuna changamoto ambazo zao la muhogo linapata kama vile magonjwa. Na sasa kuna magonjwa mawili ambao mchirizi kawia pamoja na batobato. Haya ni magonjwa ambayo yanaathiri sana zao la muhogo na yanapunguza uzalishaji pia. Sisi kama watafiti tumeona kwamba tuwasaidie wakulima katika kutambua haya magonjwa. Tukaja na program ya simu ya mkononi inayoitwa Nuru. Lakini sababu kubwa kabisa ya kutengeneza hii program, baada ya kufanya uchunguzi, kutembelea maeneo mbalimbali ya wakulima nchini Tanzania na kujaribu kuongea na wakulima kupata taarifa kama na uwezo wa kugundua haya magonjwa. Tulipofanya huo utafiti tukagundua kwamba asilimia kubwa ya wakulima hawawezi kutambua magonjwa ya muhogo. Kwenye hayo magonjwa mawili, batobato ni rahisi kwa mkulima kuitambua, lakini mchirizi kahawia ni ngumu sana kuitambua kwa urahisi kwa mkulima. Kwa hiyo tukaja na programu hiyo ya Nuru ya simu ya mkononi ili kuweza kumsaidia mkulima kuweza kutambua magonjwa. Hii programu ya simu ya mkononi ambayo ni Nuru inamsaidia mkulima kwa mambo matatu, kwa mambo manne. Jambo la kwanza ni kutambua ugonjwa kwa muda mfupi sana. Tunapoweka kama una program ambayo ipo kwenye simu, umedownload kutoka kwenye Google Play Store, ukaiweka, ukiweka inaweza ikatambua au ikamwezesha mkulima kujua ugonjwa kwa muda mfupi sana. Pili, tofauti na kujua, kwa wale ambao wanaweza kusoma, kuna maktaba ambayo anaweza mkulima akajifunza yeye mwenyewe kwamba michirizi kahawia ni nini, batobato ni nini, inaenezwaje. Pia kuna humo ndani ya program kuna sehemu ambayo mkulima anaweza kujifunza namna ya kuyadhibiti haya magonjwa. Yeah. Pia mkulima anaweza kuwasiliana na mtafiti kama mimi. Kuna sehemu ya kuchat kati ya mimi na mkulima. Kwa hiyo anaweza akaenda shambani akashindwa kuelewa kitu fulani, akapiga picha, baadaye akatuma ile picha. Uzuri wa programu hii, tunajua kwamba wakulima wetu wako kwenye mazingira ya kijijini ambayo mtandao ni ngumu kufika. Kwa hiyo sisi tukafikiria tutawasaidiaje, kwa sababu mtandao ni duni, hatujaweza kukava eneo kubwa kuweza kuwa na mtandao. Tukatengeneza hii programu yetu iweze kutumika offline, yani sehemu ambazo ikiwa bila mtandao. Yeah. Kwa hiyo mkulima anaweza akaenda nao shambani akaanza kuangalia kufanya uchunguzi bila kuunganisha mtandao. Lakini akitaka kuchat na mimi sasa, kuchat na mtafiti yote duniani, anaingia kwenye bando, anaunga bando, baadaye anaenda kwenye chat room, baadaye anaweza akapiga picha akauliza, jamani hiki kitu ni kitu gani? Mimi kama mtaalamu au mtaalamu yoyote duniani anaweza akamjibu kwamba hiki ni kitu fulani, ni kitu fulani. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya pili. Yeah. Kazi ya tatu, kuna kwenye hii kuna sehemu ya kuwatambua wazalishaji wa mbegu za muhogo. Hii sehemu kuna program moja ambayo inaitwa Cassava Seed Tracker. Hii Cassava Seed Tracker imewarejista au imeweka kwenye huu mfumo wazalishaji wote wa mbegu za mihogo walioko Tanzania ambao wamethibitishwa na TOSCI, ambao ina taasisi ambayo inahusika na kudhibiti mbegu bora. Kwa hiyo sisi tumefanya urahisi, badala ya mkulima kwenda labda kuwafuata maafisa kilimo, kwenda labda wilayani, kwenda TARI. Kumbuka pia vituo vyetu vya TARI sio vingi sana katika nchi yetu, viko katika kanda. Kwa hiyo ni ngumu pia kwa mkulima. Kwa hiyo ili aweze kupata urahisi wa mbegu, mkulima huyo anaweza kuingia kwenye hii program akaandika seed track au kwenye Google, baadaye akaona ile ramani ya Tanzania, baadaye akaanza kuona wale wakulima ili anaweza ku access. Yeah. Kwenye hii program kuna namba za wakulima wenyewe ambao wanazalisha. Kwa hiyo anaweza akaipata, akiingia, akachukua namba, akampigia. Kama mtu yuko Dodoma atasema kwamba mimi niko Dodoma, niko sehemu fulani, ninahitaji mbegu za muhogo, badala ya kwenda kutumia nauli. Yeah. Halafu kitu kingine nimesema ni kutambua, kuwasiliana, kupata mbegu.
Pia na nimesema ni kuna library ambayo mkulima anaweza akajifunza. Yeah. Kwa hiyo hii kwa ufupi kwamba hii program inapatikana kwenye Google Play Store. Yeah, unaandika neno linaitwa Plant Village Nuru. Plant Village Nuru. Yeah, ukisha type ile Plant Village Nuru utaona kabisa kwamba inakuja. Baadaye tuna kipeperushi hiki ambacho kinamwelekeza mtu au mkulima aweze kufuata ili aweze kufanyaje kuinstall au kuweka kwenye simu yake. Akishapita hatua zote, baadaye inakuwa kama ilivyo hapa Plant Village Nuru, kama ilivyo program zingine kama WhatsApp au Facebook. Yeah, itakuwa hapa. Hii program ina lugha tofauti tofauti kwa sababu sisi wa Tanzania tunatumia Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaibadilisha ikawa kwa Kiswahili, inaweza ikawa kwa Kiingereza, inaweza ikawa kwa Kifrench, lugha zote ambazo zinatambulika kimataifa. Sisi hapa tumeiseti iwe kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mkulima anapotaka kutumia kama unavyoona hapa, anaweza akabonyeza hapa. Unaona huku kuna option kwamba kuna nyumbani, kuna Nuru na kila kitu. Kwa hiyo anaweza kubonyeza kwenye Nuru hapa. Hii program si kwa ajili ya mhogo tu, pia ni kwa ajili ya mazao mengine. Tunaendelea kufanyia kazi. Tunafanya kwenye mahindi, tunafanya kwenye mhogo, tunafanya kwenye viazi, tunafanya kwenye viazi vitamu, kwenye viazi Ulaya. Yeah. Ukitaka kwa mfano mtu akitaka kufanya uchunguzi wa zao la mhogo, nilipofungua hapa imeonyesha mazao kama mazao manne, 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo kama anataka kufanya uchunguzi kwenye zao la mhogo, maana yake kwamba atabonyeza sehemu ya mhogo. Hii program kadri unavyobonyeza au unavyoifungua, kuna maelekezo jinsi ya kufanya. Kwa hiyo mkulima kila hatua anasoma kwamba fanya hiki. Kwa mfano hapa imeniambia jambo, jambo mimi ni Nuru, inajitambulisha, nikusaidie kutambua magonjwa katika mmea wako wa mhogo. Kwa hiyo kuna maelekezo, kuna kama mtu anajua Kiingereza anabadilisha lugha. Yeah. Ikishafika hapa unabonyeza, itakuwa inakupa maelekezo yenyewe. Kuna vitufe vingi, lakini kuna jicho ambalo linaweza likakufanya uweze kuscan. Ukibonyeza hapa moja kwa moja, hii program imekuunganisha na kamera.